Amekuwa na uwezo wa kubeba vitu vingi katika ubongo wake na kuvitiririsha pasipo hata kusoma. Anataka tusaidie na sisi hata kwa sehemu ndogo tuweze kuwa na uwezo usio wa kawaida wa kumbukumbu. Makofi tena zaidi kwa mchungaji. Karibu sana Mchungaji Kusekwa.
Bwana Yesu asifiwe. Yote hayo utukufu kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Tunashukuru sana kwa wawasilishaji waliopita kuanzia asubuhi katika kile kipindi cha maombi, Mchungaji Methusela, alafu pamoja na mzee wangu hapa, Mzee Kamba. Kinachonishangaza sana kwa Mzee Kamba ni kwamba tangu nianze kumfahamu ninaona Mungu amemjalia mwili mzuri, hazeeki, yuko hivyo hivyo tu. Sasa nashindwa kuelewa kwamba mzee anafanyaje. Najua ni mtumishi wa Mungu, lakini inawezekana kuna zaidi ya hapo. Pengine atakuja share pamoja na sisi atuambie siri yake ni nini. Maana nimesikia asubuhi kwamba alistaafu mwaka 99 mpaka leo miaka takriban 24. Kwa hiyo nikipiga labda kwenye 55 24 79 80 hapo. Lakini mwili ni mzuri tu, bado ana nguvu. Mungu akubariki sana mzee. Basi asante sana, nashukuru sana kupata nafasi ya kuendesha kipindi hiki. Moja ya mambo ambayo ninayapenda sana katika maisha yangu ni kuhusiana na swala zima la kumbukumbu. Ni kitu ambacho kwa kweli ninapokisoma ninafurahi sana, na nikaona kwamba pengine niweze kuja kushare na ninyi namna ambavyo tunaweza kuwa na kumbukumbu bora kabisa sisi kama wanaATAPE, na zikatusaidia katika biashara zetu, zikatusaidia katika ujasiriamali wetu. Unajua ni jambo la kupendeza sana kama una mteja anakuja alafu unatamka jina lake, unamfahamu jina lake na sura yake unaikumbuka. Kwa kweli linaleta nguvu kabisa katika swala zima la shughuli yako, inaleta au inaongeza value. Kwa hiyo nikaona kwamba niweze kuja kushirikiana nanyi kuhusiana na hili swala la kumbukumbu. Na ili kuboresha kumbukumbu yako, kuna mambo mengi sana unaweza ukayafanya, lakini mimi nitaongelea tu kipengele kimoja kidogo, maana wengine wakati naliandaa somo hili alifikiri akaanza kuniuliza mambo ya chakula, sijui chakula, mambo ya nini. Mimi sitaongelea huko, ijapokuwa ni ili uweze kuwa na kumbukumbu iliyo nzuri, vile vile swala la chakula linahusika, lakini mimi sitagusia swala la chakula, nitaenda kupitia njia nyingine kama ambavyo tutaweza kuona. Kwa hiyo kumbukumbu na ya majina na mafanikio. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho kumbukumbu na majina na sura ya watu huhusishwa na kujali, yani unapokutana na mtu alafu unatamka jina lake, huyo mtu kwa kweli anajisikia vizuri sana. Lakini ukisema bwana, I say vipi bwana, mambo, yani oya. Sasa oya jamani, oya, mimi uko naitwa oya. Lakini pengine umejifunza jina lake na unakutana naye na unatamka jina lake, huyo mtu kwa kweli atajisikia kwamba unamjali. Lakini unaposahau jina la mtu au unaonyesha kama kana kwamba humfahamu, kwa kweli inahusianishwa na kutojali, kutopendwa na kutovutiwa, kwamba huyu mtu inawezekana kwa kweli hanipendi, hanijali, havutiwi na mimi. Kwa hiyo ndio maana hasa kama ukiwa kiongozi, kwa kweli mtu fulani anakuwa hajisikii vizuri, lakini unapotaja jina la mtu kwa kweli umejifunza jina lake, unakutana naye, kwa kweli inaleta nguvu, inaonekana kwamba unajali. Lakini vile vile tunaona kwamba Mungu naye anasema hivi, anasema katika Isaya 43 fungu la kwanza, Israeli asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako. Mungu anatufahamu majina yetu, anasema wewe uwangu. Isaya 43 fungu la kwanza. Hata Mungu anatufahamu majina yetu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba jina ni kitu cha thamani sana. Watu tunathamini majina yetu. Hata jina lako likiandikwa vibaya huwezi kujisikia vizuri, au hata mtu akitamka jina lako isivyo hujisikii vizuri. Kuna wakati fulani mtu fulani, mshiriki wangu mmoja, nilikuwa namuita Geoffrey, akasema bwana mimi siitwi Geoffrey, naitwa Godfrey. Lakini mimi niliona tu kwamba Geoffrey si niyo hiyo tu. Akasema hapana, mimi siitwi Geoffrey, naitwa Godfrey.
Kwa hiyo watu kwa kweli tunathamini majina yetu yanapotamkwa vizuri, tunapoitwa kwa jina letu au jina lako unajisikia vizuri. Sasa hata mimi washiriki wangu kwa kweli wanafurahia ninapo waita kwa majina yao, maana kwa kweli hiki kitu ninachowafundisha hapa sio theory, ni kitu ambacho ninakiapply na nimeona kwamba kinafanya kazi na nimeshuhudia hilo kwa sababu nimelifanyia kazi na washiriki wangu wengi na wafahamu majina yao, kwa sababu napokuwa nawatembelea na wauliza majina, alafu ninafanyia mazoezi ili kuweza kuwakumbuka. Nikisimama mbele ya watu hivi naweza nikaangalia tu nikajua fulani hayupo, fulani hayupo, fulani amekuja. Kwa hiyo inanisaidia hata namna ya kuweza kuwahudumia vizuri, maana tayari nimeshaingiza majina yao katika akili yangu. Kwa hiyo ninaelewa kwamba fulani yupo, fulani hayupo, na kwa nini hajaja kanisani. Kwa hiyo ninalifanya hilo. Habari gani ukiwa ni mfanya biashara na unafahamu wateja wako? Wewe katika biashara zako ni mfanya biashara, mjasiriamali, na umejitahidi kwa namna moja au nyingine ukawafahamu wateja wako na unawaita wateja wako kwa majina. Ninakuambia itaongeza value katika shughuli yako, katika biashara yako itaongeza, kwa sababu kwanza ule mtu atajua kwamba kwa kweli wewe unamthamini, alafu nawe utakuwa unavutiwa naye. Kwa hiyo kwa namna fulani mtaanzisha mahusiano hivi na hiyo itaweza kuboresha shughuli yako na kazi ambayo unaifanya. Kwa hiyo kufahamu watu majina na sura zao kwa kweli inalipa. Lakini changamoto ya majina ni kwamba majina ni magumu sana kuweza kuyakumbuka. Kwa nini majina ni magumu? Kwa sababu majina hayaleti maana isipokuwa majina machache. Kwa mfano, kuna watu wanaitwa Ombi. Ukiwa unaitwa Ombi ni rahisi, maana ukiniambia nakutana wewe unaniambia mimi naitwa Ombi. Kwa kweli siku nikutana na wewe najua huyu ni Ombi, maana mara nyingi tunaomba. Kuna watu wengine wanaitwa Maharage. Kuna mtu mmoja anaitwa Maharage yuko hapa hapa nchini. Unajua huyu mtu ni maana ukimwona tu hivi ni Maharage. Wengine anaitwa Jumanne, Jumanne tatu pili. Majina mengine ni rahisi kukumbuka. Hata jina la Mzee Kamba ni rahisi kukumbuka. Nikimwona hivi naona kamba zinapita kichwani. Ya Mzee Kamba huyu. Kwa hiyo siwezi kusahau, lakini majina mengine ni magumu. Kwa mfano mtu anaitwa Ebeneza au mtu anaitwa Mbuti. Sasa Mbuti ni nini? Hivi ni Mbuti ni nini? Ebeneza sasa ni nini? Kuna majina mengine yakiingia akilini inakuwa ni ngumu na nashindwa hata kuelewa sasa maana kuleta maana. Kwa hiyo jina la mtu huyo ni gumu kuweza kukumbuka, hata ukikutana naye ni changamoto. Sasa jambo ni hili, ili kukumbuka jina linapaswa kuleta maana kwako, kwako, na maana inatofautiana kati ya mtu mmoja au mtu mwingine. Kwa hiyo lazima lilete maana. Kwa hiyo ili kumkumbuka Mbuti lazima ilete maana kwako, bila hivyo huwezi kukumbuka. Sasa utafanyaje basi ili kuweza kuleta maana? Sasa jambo la kwanza, pengine unaanza kuhusianisha. Sasa kaanza kuhusianisha Mbuti, labda mbuzi. Kwa hiyo ukimkutana na Mbuti utakumbuka mbuzi, lakini itaenda, maana ubongo wetu katika namna ya kuhusianisha itaenda mbuzi, mbuti, aha, okay, au buti. Asante sana. Ndio namna zenyewe. Nashukuru somo linaanza kueleweka. Ebeneza, Ebeneza, labda embe. Labda nikutana naye nikikumbuka embe nitakumbuka Ebeneza, au jeneza. Nikiona hivi jeneza, Ebeneza. Okay. Labda ndio inavyoanza kufanya kazi. Kwa hiyo sasa namna ya kuweza kukumbuka majina ya watu, namna ya kuweza kukumbuka. Jambo la kwanza, fuata hatua zifuatazo. Jambo la kwanza, tazama uso kwa makini, looking for outstanding feature. Unapokutana na mtu hivi, hebu ona kwamba unakutana naye alafu mnaanza kusalimiana, unaangalia some features in his face, outstanding feature. Huyu mtu ana nini katika uso wake?
Okay, kuna feature za haraka haraka, kidevu chake kikoje, mdomo wake ukoje, macho yake yakoje, pua yake ikoje, nyusi zake zikoje, nywele zake zikoje, je ana kipara, je paji lake la uso likoje, masikio yake yakoje, mashavu yake yakoje, meno yake yakoje, je ana mwanya au mapengo? Haya, tunaanza kidevu chake. Hii picha haionekana, lakini mngekuwa kuna giza giza hapa mngeona huyu mtu kama ana kashimo fulani hapa. Unaangalia kidevu chake kikoje? Je, ni kikubwa? Je, ni kipana? Unaangalia. Alafu unaangalia mdomo. Je, mdomo mkubwa au mwembamba? Unaangalia hapo. Haya, macho yake yakoje? Unaweza ukatazama, wengine wana macho meupe, wengine ya bluu, wengine yametokeza kama gololi. Unatazama vizuri macho yake hapo, unaweza ukayangalia. Pua hapo umuoni, lakini kuna pua zingine ziko kama za kizungu hapa. Naangalia matundu huku, nyingine zimechongoka hivi, unaangalia ziko hapo, unaangalia pua yake ikoje. Nyusi, ndio na nyusi mbalimbali, zingine zimejaa, Nyingine ukuta huku vyembamba vyembamba, unaviangalia vyote hivyo. We are looking for outstanding feature, yani ile ambayo itakuvutia. Haya, nywele zake zikoje? Unaangalia nywele zake alivyozitengeneza huku, unaziangalia. Wengine au wengine utakuta pengine wamesuka, unaweza wote hao unawaangalia jinsi ilivyo. Je, ana kipara? Ingine kama sisi hapa, pengine ana kipara, utaangalia labda pengine ana ana pua na macho, utaangalia kile kitu ambacho kinakuvutia. Paji lake la uso, ingekuwepo giza hapa mngeona matuta matuta, huyu ana matuta matuta. Unajua kuna mapaji mengine ya matuta matuta, mengine yako flat, lakini unaangalia ile itakayokuvutia. Masikio tuna masikio mbalimbali, mengine makubwa, mengine marefu yamechongoka. Yapo masikio ya design mbalimbali, wewe utachagua unataka kitu gani. Haya, mashavu, mengine mashavu makubwa mazuri, ingekuwepo nani hapo mngeona shavu la huyu ilikuwa kama lina kitobo hapa, limebonyea hivi. Unaangalia ni nini ambacho kina kuvutia. Wengine meno, wewe unaona na meno mazuri meupe haya, Wengine wana meno makubwa, wengine vidogo vidogo, yani yapo meno ya aina mbalimbali, utaangalia nini ambacho kinakuvutia. Haya, wengine wana mwanya, akiongea tu unaona mwanya wake pale na meno yake yako pale na mdomo. Kwa hiyo wewe unachagua, je, unataka nini? Alafu mwingine ana mapengo, utaona huyu ana mapengo. Kwa hiyo wewe unaangalia kwamba uchague. Sasa jambo la pili, badilisha jina kuleta maana, kama ambavyo nilikuambia. Sasa unajaribu kuleta maana. Kwa hiyo sasa pale Ebeneza, kwa mfano hapo nimechukulia sasa itakuwa embe. Kwa mfano mimi nilivyoamua ni embe. Okay. Alafu Mbuti nikaamua mbuzi. Kwa hiyo unabadilisha lile jina sasa, alafu linakufanya lilete maana kwako. Kwa hiyo sasa inachofuatia ni kwamba sasa unaunganisha maana ya jina na sehemu inayokuvutia katika uso. Kwa mfano huyu Mbuti hapa analikipara, na wewe umeamua kwamba Mbuti iwe mbuzi. Kwa hiyo katika imagination yako, hapo ni mambo ya imagination, unaona mbuzi huyu anakula majani kwenye kipara. You make it in your imagination. Unaona na anavyokula, unaweza ukahisi hata harufu ya mbuzi. Unahisi ile harufu ya kimbuzi mbuzi. Unaona majani, mbuzi fulani unayemfahamu anakula majani kwenye kipara chake. Unahisi harufu hata ya mbuzi. Unaweza ukaona hata yale mavi ya mbuzi yako pale in your imagination. Unaona anafanya hivyo. Alafu kwa huyu Ebeneza unaweza ukaona embe kubwa, labda pengine umefurahia na huyu Ebeneza ana vinywele vidogo vidogo hapa pilipili, labda ukavutiwa na hivyo vinywele. Unaona embe kubwa kabisa linampiga hapa Ebeneza na linamfunika, hata kichwa kinaweza kikabadilika kikawa embe.
Wakati fulani unaweza ukaona hata huyu mbuti kichwa chake chote kimekuwa ni mbuzi na majani, in your imagination. Kwa hiyo that's how it works. Kwa hiyo hii lazima uifanye ni picha ya kivitendo, yani unaifanya ni picha ya kitendo, ni picha ambayo inaleta msisimuko katika akili yako. Kwa hiyo ndicho ambacho kinafanyika. Alafu baada ya hapo you have to do some practice, yani unafanya mazoezi, fanyia mazoezi jina majina yako. Sasa unaweza ikawa sasa wakati ule wa mazungumzo, labda mmekutana naye, umemshamsalimia, mnaanza kuwa mnaongea sasa, Bwana Mbuti, habari za leo, ameshakwambia jina. Sasa katika mazungumzo yale unakuwa kidogo unalirudia lile jina, lakini usirudie sana kiasi cha kwamba inaleta embarrassing, lakini unarudia mara moja moja katika ile mazungumzo. Alafu hata kabla hajaondoka unasema, sasa Bwana Mbuti, kwa heri, unaweza ukanipatia business card yako? Asante sana Bwana Mbuti, Mungu akubariki. Kwa hiyo ndivyo inavyokuwa. Alafu kama kweli umeazimia kuwa unakumbuka majina ya watu, ukirudi nyumbani siku hiyo, hata kabla hujalala, unakuwa unafanyia mazoezi wale watu uliokutana nao, pengine watu wawili watatu. Usio na watu wengi sana itakuwa ngumu kwako, lakini unaweza ukachukua watu wawili au watatu ambao unafanyia mazoezi kila siku, na utashangaa hiyo haitaondoka. Kuna mtu huyu mmoja anaitwa Ron White ambaye alishinda mashindano ya kumbukumbu kule Marekani. Wago wanafanya mashindano ya kumbukumbu, Memory Championship, wanafanyaga mashindano ya kumbukumbu. Huyu mwaka 2009 alikuwa mshindi. Anatoa kanuni zifuatazo. Anasema unapokutana na mtu mara ya kwanza na unataka mkumbuke jina lake, basi unaanza kujiuliza jina lake ni nani katika akili yako, jina lake ni nani? Hiyo inakufanya kuwa mzingativu, kwa sababu wakati mwingine tunapokutana na watu na kuongea nao, akili inakuwa inawaza vitu vingine, lakini inatakiwa akili iwe izingatie. Mtu akisema jina unakumbuka, akili yako lazima iwe pale. So unamsalimia mtu, mara unawaza sijui chakula huko, mara unawaza business zako zingine, huwezi kukumbuka. Kwa hiyo lazima akili yako iwe pale. Kwa hiyo lazima uwe mzingativu. Lakini jambo la pili, uwe na faili. Faili ni kama kompyuta. Kompyuta zetu, ukiwa na kompyuta unahifadhi information yako kwenye faili. Kwa hiyo ule uso ndio faili lako, ndio unaangalia outstanding feature. Ile outstanding feature kama ambavyo nimekwisha kusema kule, ndio faili lako wewe. Kwa hiyo kama ilivyo kwenye kompyuta kwamba tuna save document kwenye faili, ndivyo ilivyo hata kwetu sisi, uso ndio faili lenyewe. Jambo la tatu, tengeneza picha katika akili yako kama ile ambayo nilionyesha. Unaunganisha lile jina ambalo linaleta maana na ile sehemu. Asante sana, nimeona. Kwa hiyo unatengeneza picha katika akili yako. Alafu ile picha iwe kivitendo. Hiyo ni picha inaonyesha vitendo, kama ambavyo nimekwisha kusema kwamba mbuzi anakula majani katika kichwa cha mbuti. Yaani iwe ya kivitendo. Ukiifanya dull, it will not make sense, utasahau. Au lile embe linakuja linadondoka juu ya Ebeneza, embe kivitendo pa. Yaani lazima iwe picha iwe katika hali ya kivitendo. Alafu unafanya marudio. Lazima marudio kuweza kufanya, maana usipofanya marudio utaweza kusahau. Sasa napenda kuambia kwamba unaweza kuwa na kumbukumbu bora. Unaweza ukawa na kumbukumbu bora. Kila mtu hapa anaweza akawa na kumbukumbu bora ukiamua. Hiyo inawezekana ukiamua, ukiamini, kuamua na kudhamiria. Hiyo inawezekana. Lakini ukisema mimi ni mzee, mimi siwezi, akili inaamini. Hiyo inaamini. Lakini ukiamini kwamba inawezekana, utaweza kufanikiwa. Suala la kumbukumbu bora sio uwezo wa kiakili, bali ni tabia na maamuzi. Huyu alikuwa ni mojawapo wa experts of memory duniani. Alizaliwa kati ya mwaka 26 mpaka 23. Harry Lorayne, ukisearch hata kwenye mitandao utamkuta. Na huyu jamaa alikuwa dull shuleni, alikuwa very very dull shuleni. Sasa anafanya vibaya katika masomo, baba yake anampiga. Sasa akasema, jamani, kama nitakumbuka itanisaidia katika masomo yangu. Basi siku moja akaenda kwenye maktaba kama hapa chuo kikuu, akamkuta mtunza maktaba, akamuuliza, jamani, nataka kupata vitabu ambavyo vinaweza vikanisaidia katika kumbukumbu. Yule mtunza maktaba akamuonyesha. Alipomuonyesha akaanza kusoma, akaanza kutumia technique kama hizi ambazo ninazitumia nawafundisha, na kuanzia hapo Akaanza kufanikiwa sana katika mambo ya masomo yake, na baadaye akachukua hiyo swala zima la mambo ya memory akaligeuza katika biashara, ikawa inaweza kumletea pesa. Akiingia kwenye ukumbi watu zaidi ya 200, 300, basi anaweza watu wanamtajia majina hivi, anawakumbuka wote kwa mara moja. Hiyo inawezekana ukiamua. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa katika hili, jaribu kujiuliza kwamba kabla ya kuamua kuwa mtu mwenye kumbukumbu bora, jiulize nataka kufikia goli gani katika maisha. Lazima ujiulize, kama huna goli huwezi kufanikiwa. You have to have a vision. Kwa nini unataka kufanya hivi? Maana hiyo ndio itakayokukeep uweze kuendelea hata katika changamoto. Maana wakati mwingine pengine unaona, sasa kwa nini nifanye hivi kila siku kufanya mazoezi au nifanye hivi? Na kuna vitu vingine ambavyo unatakiwa kufanya ili uweze kuwa na memory bora. Hii nimewaambia tu ni mojawapo ya technique, lakini kuna vitu vingi, mambo ya diet, mambo ya mazoezi, mambo ya nini. So you should have a vision ambayo itakuongoza kwa nini unataka kufanya hivyo. Bila kufanya hivyo huwezi kufanikiwa. Jambo la kumshukuru Mungu ni kwamba Mungu ametupatia ubongo ambao unaitwa neuroplasticity. Maana ya neuro hapa ni brain, plasticity ni kitu ambacho kinanyumbuka. Ubongo wetu Mungu ameutengeza katika hali ya kubadilika kutokana na mazingira au kutokana na uzoefu au kutokana na kile kitu unachofanya. Kwa hiyo usije ukasema kwamba mimi ni mzee siwezi. Ukiamua inawezekana, kwa sababu wataalamu walishapima hata kwa wale watu ambao walikuwa kukaribia kufa, wakaona kwamba hata wale waliokuwa wanakaribia kufa ubongo wao ulikuwa una uwezo wa kutanuka na kupungua, yani kuongezeka kulingana na experience. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba tabia yoyote unaweza ukajifunza au ukaacha kujifunza, ni kwa sababu Mungu ametuumba na kitu ambacho kinaitwa neuroplasticity. Wapendwa, mwanafalsafa mmoja anaitwa Zeno alisema well-being is realized by small space but is truly no small thing. Kwamba unaweza ukasema sasa mbona hili jambo ni kubwa sana, lakini anza na kitu kimoja. Unaweza ukaanza na jina moja kukumbuka, siku nyingine unaenda mawili, siku nyingine unafanya kitu hivi. Kwa hiyo usiseme kwamba ni kitu kikubwa sana, hiyo inawezekana. Anza tu na ile hatua moja, baadaye utafika mbali. Maana hata Wachina nafikiri wanasema kwamba kilomita 1000 huanza na hatua moja. Na mtumishi wa Mungu Paulo anasema naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, wa Filipi 4 fungu la 13. Unaweza ukawa unakabiliana na jitu gani katika changamoto ya shughuli zako, lakini napenda kukuambia kwamba hakuna jambo ambalo linaweza likakushinda. Kama ni swala la memory na unaona kwamba unaweza ukafanikiwa katika hilo, basi Bwana anaweza akakusaidia ukaweza kufanikiwa. Basi ngoja nimalize na maneno haya ya shairi hili ambalo linalosema hivi: unapokabili jitu refu kubwa sana lile jitu litoalo povu mate mengi kede kede, mwanadamu sio kitu na akupe nguvu zake, tumaini lako nani unapokabili jitu? Jitu la parua parua na kufokafoka sana, latia hata kilema maisha kutiwa giza, la haribu na kuua kudhoofisha kabisa, tumaini lako nani unapokabili jitu? Majitu haya yatesa mtu kuwa kioja, yahitaji ushujaa kukabili hilo jeba. Wengi wameweka silaha chini na kukimbia. Tumaini lako nani unapokabili jitu? Ukivaa udaudi Goliati hata simama, ndiposa jitu la Gathi hakika litaanguka. Bwana wetu wa majeshi zake heshima na sifa. Tumaini lako nani unapokabili jitu? Jitu lako kubwa nini lile likusumbualo, linyimalo usingizi, hofu latia mawazo, nyeza wasiwasi kuchana wako moyo. Tumaini lako nani unapokabili jitu? Ndoa kufanyika jitu huvuruga akili, mme kuwa kama dubu kutia giza nyumbani, na mke kuwa kama upupu nyumbani hakukaliki.
Tumaini lako nani unapokabili jitu? Magonjwa nayo maudhi kuharibu zako ndoto. Ni jitu katili hili kudhoofisha mipango, latia hata simanzi kuchafua yako roho. Tumaini lako nani unapokabili jitu? Majitu yako mengi katika hii dunia, kubwa kabisa ni hili shetani akajoka, limeleta shida hizi katika hii dunia. Tumaini lako nani unapokabili jitu? Tumaini lako Yesu unapokabili jitu. Yeye ndiye mashuhuri shujaa wa ulimwengu. Tumaini lako Yesu unapokabili jitu. Bwana na wabariki sana, asanteni.